Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV. Karibu niweze kukuhabarisha. Naibu Rais Rigathi Gachagua alimshtumu Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kupeana mamlaka wakati serikali yake ya nne iliweza kudorodesha uchumi wa Kenya. Utawala wa Uhuru Kenyatta, Gachagua alisema, uliacha nchi ya Kenya kwenye nchi yenye uchumi duni ambapo utawala wa Rais William Samoei Ruto utahitajika kuweza kufufua. Zaidi ya hayo, naibu rais huyo wa awamu ya tano alizidi kumlaumu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kutumia vyombo vya dola wakati alikuwa mamlakani kuweza kuwatishia waliokuwa wanapinga utendakazi wake. Baada ya kula kiapo katika uga wa Kasarani hapa jijini Nairobi, naibu rais Rigathi Gachagua alipanda jukwani kutoa hotuba yake baada ya kuingia afisini. Katika hotuba yake, Gachagua alichukua muda wake mwingi kumrushia makombora yasiyo ya moja kwa moja rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Bila kuogopa, naibu rais huyo Gachagua alimshtumu Uhuru Kenyatta kwa kuweza kuzorotesha uchumi wa taifa ambao serikali ya William Samoei Ruto itakuwa na kibarua kigumu kuweza kufufua. Ukweli wa mambo ni kwamba tumerithi uchumi ambao unakaribia kufifia. Tunayo kazi kubwa ya kuweza kulikomboa taifa hili na kuweza kulirejesha pale ambapo Kibaki aliweza kuliacha, Rigathi Gachagua aliweza kusema. Aliongezea kwamba serikali ya Kenya Kwanza itahitajika kufunga mikanda zaidi na kuweza kurudisha uchumi wa taifa katika mahali ambapo marehemu Mwai Kibaki aliweza kuacha. Ninataka kuwaambia Wakenya kwamba mko huru hatimaye. Hamfai kuzungumza kila mmoja wenu kupitia kwa mtandao wa WhatsApp kwa kuogopa kurekodiwa na kuweza kuteswa na asasi za serikali, Gachagua aliweza kuongeza. Wakati huo huo, Gachagua alimkumbusha Rais William Samoei Ruto ambaye ni bosi wake kwamba kibarua kilichoko mbele yake sio rahisi, anahitajika kujikaza. Kupitia kwa hotuba yake kama naibu rais wa Kenya, Gachagua alitoa wito kwa Wakenya kuombea utawala mpya huku wakijitahidi kurudisha uchumi katika mwelekeo unaopaswa. Rigathi alibainisha kwamba wao kuwepo madarakani haikuwa kazi yao, bali ilikuwa ni kazi yake Mwenyezi Mungu pamoja na maombi kutoka kwa Wakenya. Haingewezekana sisi kuweza kushinda kwenye uchaguzi huu, bali ni kutokana kwa mkono wa Mwenyezi Mungu. Mtoto wa maskini ameapishwa kwa siku ya leo kuweza kuwa rais wa taifa letu. Kwingineko kulikuwa na hali ya ucheshi wakati Gachagua alipotamka visivyo kiapo cha kuapishwa katika uga wa Kasarani siku ya Jumanne Septemba tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2022. Zamu yake Gachagua ilipowadia, ilionekana kulikuwepo na hali ya kuchanganyikiwa kwa kuwa Rigathi aliyekuwa akiongozwa na msajili mkuu wa mahakama Anne Amadi alionekana kusoma viapo tofauti. Ilimlazimu Anne Amadi kusitisha kwa muda kiapo hicho na kuweza kumtaka Gachagua kuweza kurejelea tena kusoma kiapo hicho kwa mara nyingine. Hii ni Sam TV, zidi kupiga subscription. Langu jina naitwa Edwin Unyancha, usicheze mbali. Kutoka pembe zote za dunia, hii ni Sam TV.